Shiriki ni kama matatu inayokusanya abiria tofauti tofauti, haitambui munono, mwembamba au mkonde, 1GB au 2GB au 8GB au 4GB. Imekusanya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na ni lazima sisi wote tuisikize, tusikize nini kinachotupeleka katika shiriki. Ni tamaa, ni ufukara na umasikini na miujiza na kusifiwa na kutafuta vyeo visivyokuwa vya halali. Je, hizi sifa zote tunazozitafuta Mwenyezi Mungu hana? La, Mwenyezi Mungu ako na kila kitu. Mwenyezi Mungu kila kitu unachokitafuta katika shiriki tayari mwenyewe yuko nacho. Ukitafuta mali, Mwenyezi Mungu ukimuegemea ukamuomba kwa haki, atakusaidia na atakupa mali. Bali Mwenyezi Mungu kukupa mali na kukunyima mali, mali kwanza kabisa ni nini? Mali, Mwenyezi Mungu akikupatia mali ni mtihani. Amesema katika Qur'ani, mali na watoto ni mitihani kwetu sisi. Mali na watoto ni mitihani kwetu sisi. Na hajatuzuia kutafuta mali, ila ametueleza tutafute mali, lakini iwe mali yenye haki, iwe mali ya halali, iwe mali yenye baraka kutoka kwake. Jambo la pili ni matamanio. Tunapenda sana matamanio. Ukiona mwenzako akiendesha gari na wewe unatamani uendeshe gari. Ukiona mwenzako anakula nyama unatamani pia wewe ule nyama. Ukiona mwenzako anatoa pesa, anahesabu pesa, pia wewe unatamani uhesabu pesa. Lakini jiulize swali, hizi pesa alizozihesabu, anazozihesabu amezipata kwa njia gani? Haya magari anayomiliki ameipata kwa njia gani? Na hii mali aliyo nayo, anayohudumia, anayoiongoza, anayo hesabu hizi pesa anazozihesabu, swali la kwanza, kama wewe uliyekuwa na hekima, je, zinampa amani? Amani ni bora kuliko mali. Tafuteni amani kwanza kabla mujatafuta mali. Na mukiwa na amani, mali itapatikana. Na ukiwa na mali ukose amani, huwezi ukaishi salama, huwezi ukalala usingizi. Kwa maana ukitazama vizuri, wale watu wenye wako na mali isiyokuwa ya halali hawalali usingizi, hawalali usingizi. Mali ya shiriki Usipochunga hata kulalia matresi yako uliyoinunua 100,000, 200,000, utainunua ikae kwa nyumba kama mapambo tu, lakini hautalalia hiyo matresi. Wale wanaojihusika husikana na vitendo za shiriki, kutafuta mali. Utakuta mwanamume au mwanamke, mwanamume yuko na mke mzuri sana, amelembeshwa, Mwenyezi Mungu amemtengeleza akaumbika, lakini ana starehe na yeye. Tazama mitihani ya mali, tazama madhara ya mali, tazama madhara ya shirki, tazama pupa ya mali. Unaweza kuwa uko na mali lakini hata kula nyama kwa mdomo hauna time. Hiyo mali uliyoikimbilia kuitafuta kwa haramu kupitia katika shiriki kwa sababu ya ufukara. Tumeanza na ufukara, umaskini ndiyo inatusukuma sisi kujipeleka katika shiriki. Lakini wallahi mali na ufukara yote ni mitihani. Mali uliyo nayo kimbilia kutafuta, Mwenyezi Mungu yuko na kila kitu, na Mwenyezi Mungu ni tajiri. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, hata kama utaenda mashariki na magharibi kutafuta pupa za mali hapa duniani za haramu, hata wachawi wakitumia majini ulimwengu mzima wakutajirishe wewe, kama Mwenyezi Mungu hajaamua kwa idhini yake, utakimbia na utanufaika na chochote. Hautapata manufaa yoyote kwa mali uliyoitafuta ya haramu. Ni wachache sana wanaofaidika kupitia katika shiriki, na huenda pepo yao Mwenyezi Mungu ameijengea hapa duniani, ndiyo maana wanafanikiwa katika shiriki. Na wewe unayokimbia na kukimbilia shiriki na hakuna chochote umevuna, kabla umauti hujakukuta, huenda pepo yako hayuko hapa duniani. Iko wapi? Mbinguni. Ni vyema ukatubu na Mwenyezi Mungu akakusamehee uweze kuingia ufalme wa mbinguni. Na ukiona kama umekimbia katika shiriki ufanikiwi, jua pepo yako hayuko hapa duniani. Iko wapi? Janna yako Mwenyezi Mungu ashakuandalia, na upende usipende, kalimati utakayokufia ya mwisho utakufia katika kalimati ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Je, wewe kama wewe binadamu unayokimbia ukitafuta maisha ya haramu, haina kujistarehe, haina kuishi vizuri, kwa maana ile time ambayo sasa unakuta umeshikwa na usingizi, kuna kule wanakuochi kama TV. Kwa nini unakaa? Kwa sababu shiriki haikupatii amani. Na ukitazama wale waliuko wenye wapo katika shiriki, na kama mnanisikiza ndugu zangu, wale mlioko ndani ya shiriki, wallahi wa billahi thumma tallahi, kama munaishi na amani, Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Hakuna amani munaishi nayo. Na kama munaishi na amani, comment katika ile video yetu kwa YouTube, Unaposearch mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa, sema mimi ninaishi kwa amani, niko na mali na nilipata kupitia shiriki, niko na amani, ninalala usingizi, ninakula, ninanona, niko na amani. Ungekuwa na amani, ungekuwa unakimbia usiku na mchana ukitafuta. Hilo unatafuta kwa sababu unatafuta maisha mazuri, unatafuta sifa mzuri. Lakini ndugu mpenzi, Muislamu na usiyekuwa Muislamu, shiriki unayoikimbilia inataka watu wenye bidii ndio weze kufanikiwa. Shiriki unayoikimbilia kama una bidii huwezi ukafanikiwa, kwa maana kule lazima uwe na chako kwanza, uwe na msingi wako kwanza, ndio uweze kuanzisha shiriki. Na shiriki lazima uwe na bidii. Mbona usitumie ile bidii unayosukumwa kule? Kwa sababu unapojiingiza katika shiriki kama una chochote, jambo la kwanza huwa wanakutuma uende ukakope pesa mahali fulani. Watapumbaza yule mtu wakuwekee wepesi, yule mtu akukopeshe pesa ukaanzishe biashara zako, ndiyo yale majini yaweze kufanya nini? Kuanzia pale kuzaisha matunda. Wenye shiriki hawasaidii yule aliyekaa pale kwa meza. Pesa zikatoka kule kwao zikaanguka pale kwa meza, ukaziokota ukazila. Bali lazima utafute biashara, ukajihusishe na biashara ndio uweze kufanikiwa hizo njia zao. Huwezi kaa vile mimi nimekaa kwa kiti hivi ukafanikiwa. Na Mwenyezi Mungu kwa sababu hataki kukufuriwa, ndipo maana ametujalia usiku na mchana. Usiku ametujalia tuwe ni wenye kufanya nini? Kupumzika, kupumzisha akili zetu, na mchana akauweka tuwe ni wenye kujituma kutafuta nini? Riziki alizotupangia. Wewe usije ukawa umekaa ukajaribu kila kona imeshindikana, ukadanganya kuwa ya kwamba shiriki ukijihusisha nayo utakuwa vile umekaa hivyo ndio utafanikiwa. Bado ukijiingiza katika shiriki lazima utatumia bidii, lazima utakuwa na biashara ndio uweze kusaidiwa. Naye kwa Mwenyezi Mungu lazima uwe na bidii. Tokeni mwende mukatafute riziki zenu ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Wallahi, wewe usiyeridhika, tazama jinsi ambavyo ndege, mnyama ndege haendi kwa Illuminati, haifanyi shiriki yoyote, lakini anakula, anakunywa na hana akiba yoyote anayoiweka kwa ajili ya kesho. Na ameng'ara, manyoya yake zimeng'ara, ako na mapawa safi, ako na afya njema kuliko ya wewe, analala vizuri usiku. Inapofika saa 1, saa 12:30, saa 1, tunapofikia magharibi, ndege wote wanakuanga wameshajiingiza katika vyumba zao, wanapumzika. Tuwe kama ndege na tujifunze kama jinsi ndege wanavyofanya. Saa 12:30 giza linapoingia pap, kozi ni muda ambao Mwenyezi Mungu ameutengeleza binadamu wote tupumzike, viumbe vyote vipumzike. Ndiyo Ndege pia vile vile inapofikia usiku saa 11, saa 12 na nusu masaa ya magharibi, 11 na 12 na 40 na 50, ndege wote wanakuwa vyumbani mwao, wanaanza kupumzika. Hana akiba yoyote aliyojibebea akisema usiku njaa ikiniuma nitakula, bali amekuja kama meshi. Ndege hana shamba lolote anapigania hapa duniani. Ndege hana akiba yoyote ya chakula. Ndege halimi. Ndege hana stoa ya kuweka ya kuhifadhi chakula, bali chakula anayoikula anashukuru akisema alhamdulillahi, ya siku ya leo nimeshiba, yaliyobakia ya kesho Mungu mwenyewe ndio najua. Tuishi maisha kama ya ndege, tusiishi maisha kama ya watu wasiojielewa. Tazama ndege, sio ndege tu anafika usiku anapumuzika. Tazama hata samaki baharini. Samaki baharini inapofika tu masaa za giza, kama hakuna kitu kinawasumbua, wamekula wameshiba, inapofikia saa 1 wanalala. Kama wewe hujarusha mawe ndani, hujarusha chakula ndani, hujarusha chochote, wanajishughulisha na kupumzika. Wewe ni nani usiyeridhika na ishara za Mwenyezi Mungu juu ya pupa ya dunia, ukaamua kumwasi Mwenyezi Mungu na kujiingiza katika shirki? Shiriki ni haramu, na Qur'ani katika Surat Maida aya ya 90 Mwenyezi Mungu amesema shiriki ni haramu na ni haramu haramu dala. Shiriki ni haramu, wala tusikurubie, tusikaribie shiriki. Na ukikaribia shiriki siku moja tu unakaa siku 40 ukiwa unaswali swala zako kama hazikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo shiriki ni haramu, na shiriki tusikaribie, kwa maana shiriki ni najisi kwetu. Tuwe ni wenye kuridhika. Na ukitaka kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu, kuwa ni mwenye kutoka kwenda kutafuta mashariki na magharibi. Mwenyezi Mungu ashakupangia riziki yako kila unapoenda. Cha muhimu, bora umetoka umeenda kutafuta riziki yako. Usikae kwa nyumba ukitarajia riziki ya Mwenyezi Mungu itatoka mbinguni, pilau yaanguke kwa sufuria ule. Lazima utoke uende ukatafute riziki yako. Lazima ukajihusishe na biashara ili uweze kutambua ishara za Mwenyezi Mungu na neema zake. Lazima ufungue biashara zako. Mwenyezi Mungu atapitia ndani ya biashara zako na kukuletea wateja kutoka mashariki na magharibi. Utafanya biashara zako zitatandaa mijini, kila kona zitajulikana. Mwenyezi Mungu atapamba biashara zako na kila kona zitasikika. Lakini wewe ukikaa ukitafuta biashara zitoke mbinguni, riziki zitoke mbinguni zianguke mikononi mwako, hiyo ni haramu.
Hata kwa Illuminati lazima ujitume, lazima ufungue biashara, lazima ujihusishe na biashara ndio uweze kufaidika kutoka kwao. Ila matunda yao hayana faida yoyote. Faida yao inakoma hapa duniani, lakini ina masharti zake. Faida zinazotokana na Illuminati na shiriki hazina. Unafaidika hapa duniani, lakini siku ya akhera hauna chochote. Ni vyema ndugu unayenisikiza, Muislamu na usiyekuwa Muislamu, hayo ninayokueleza ukayasikize vizuri, ukayaelewe vizuri. Shiriki epukaneni nayo. Na kwa hakika mawaidha yetu haya tutaendelea kuyasukuma mbele ili tuweze kufahamu faida za shiriki na hasara zake. Wacha tupumzike kidogo. Katika kipindi cha pili tutarudi kufafanua maana ya tamaa na nini na miujiza tunayo itafuta kama sisi. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Tukutane katika kipindi cha pili. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa.